بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم أما بعد، bado tuko kwenye mlango unaozungumzia mazishi na yale yanayohusiana na mazishi, na leo tunaanza na masala ya 99, ambapo masala yaliyotangulia ya 98 ilikuwa ni maelezo kuwa inafaa kwa mume kusimamia yeye mwenyewe mazishi ya mkewe. Tukayazungumza hayo na tukaeleza vile vile dalili. Masala ya 99, qala ash-shaykh rahimahullah, lakinna dhalika mashrutun bima idha lam au bima idha kana lam yata tilka al-laila, lakini hili la kuwa mume anaruhusiwa kumzika mkewe lina sharti. Sharti ni lipi? Idha kana lam yata tilka al-laila, sharti awe huyo mume usiku uliotangulia hajafanya tendo la ndoa. Wa illa lam yushra lahu dafnuha, ikiwa amefanya haitakuwa ni sheria kuteremka kaburini na kumzika mkewe. Qala wa kana ghayruhu huwa al-aula bidafniha walau ajnabiyan, na atakuwa mtu mwingine asiyekuwa mume ana haki zaidi kumzika huyo mwanamke hata kama atakuwa ni mtu baki, bisharti almadhkuri, kwa sharti hili hili lililotajwa, naye huyo mwingine asiwe amekutana na mkewe usiku uliopita. Lihadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal, kwa hadithi ya Anas ibn Malik radhi za Allah zimfikie. Hapa tunachoelezewa ni kwamba wale wanaoteremka kaburini wanatakiwa usiku uliotangulia wasiwe wamekutana na wake zao wakafanya tendo la ndoa. Kwa hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, shahidna ibnatan li Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulishuhudia ama tulihudhuria mazishi ya binti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na huenda binti huyu akawa Ruqayya kama itakavyoelezewa kwenye baadhi ya riwaya zinazokuja. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama jalisun ala alqabri, na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amekaa juu ya kaburi, kwa maana pembeni ya kaburi. Faraaitu ainaihi tadma'ani, nikaona macho ya Mtume yanatiririka machozi. Thumma qala, kisha akasema alayhi salatu wassalam, hal minkum min rajulin lam yuqarif al-lailata ahlahu, jamani, kuna yoyote kati yenu hajakutana usiku uliopita na mkewe? Hal minkum min rajulin, yupo yoyote kati yenu lam yuqarif al-laila ahlahu, ay lam yujami' al-lailata ahlahu, usiku uliopita hajakutana na mkewe, yupo? Faqala Abu Talha, akasema Abu Talha, naam ana ya Rasul Allah, mimi ewe mtume wa Allah. Qala fanazala, akateremka au akaja Abu Talha al-Ansari. Qala, bwana mtume akasema, fanzil fi qabriha, teremka wewe kaburini. Faqabaraha, kwa hiyo Abu Talha akapata fursa ya kumzika binti wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo bwana mtume wakati anatafuta watu wa kuteremka kaburini alielekeza vile vile hili sharti kwamba wanaoteremka sharti jana ama usiku uliopita wasiwe wamekutana na wake zao. Wa fi riwayatin anhu, na katika riwaya nyingine inayosimuliwa vile vile na Anas ibn Malik, anna Ruqayya radhiyallahu anha lamma matat, bi Ruqayya alipofariki, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume alisema, la yadkhulu alqabra rajulun qarafa al-lailata ahlahu, asiingie kaburini leo mtu ambaye usiku uliopita alikutana na mkewe.
Qala falam yadkhul Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu alqabra, Uthman ibn Affan ikabidi asiingie kaburini. Kwa nini katajwa Uthmani hapa? Kwa nini katajwa Uthmani kwamba Uthmani hakuweza kuingia kaburini? Uthmani ana udugu na Ruqayya? Eh? Mama nitazama kama mjanielewa. Kwa nini katajwa Uthmani kwamba Uthmani hajaingia kaburini?
Inawezekana alikutana,
Eh?
labda inawezekana alikutana na mkewe usiku wa jana.
Wapo wengi inawezekana waliokutana na wake zao.
Uthmani ni mume wa.
Aiwa. Uthmani huyu alikuwa ndio mume wa Ruqayya. Na Sheikh ameyahusisha haya masala. Masala ya 99 yamekuja baada ya masala ya kuonyesha kwamba kuna ruhusa mume kumzika mkewe, yani kuteremka kaburini kwa ajili ya kumzika mkewe. Sasa hapa akatajwa Uthman ibn Affan kwa kuwa Uthman ibn Affan alikuwa ni mume wa Ruqayya binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pamoja na kuwa ni mume lakini hakuingia kwa sababu kuna masharti yalikuwa bado kwake hayajakamilika. Sharti gani? Sharti ni kwamba inatakiwa usiku uliopita uwe hujakutana na mkeo. Kwa hiyo inawezekana Uthman ibn Affan hakuingia pamoja na kuwa ni mume kwa sababu labda usiku uliopita alikutana na ahli yake. Qala al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu'. Al-Imam an-Nawawi anasema baada hiyo takhrij, kuna maneno hapo ya al-Imam an-Nawawi. Hadha al-hadith min al-ahadith allati yuhtaju biha fi kauni ar-rijali hum alladhina yatawallawna ad-dafna wa in kana al-mayyit imra'atan. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo zinatumika kama hoja kuwa wanaume ndio wanaosimamia mazishi hata kama maiti ni mwanamke. Qala wa ma'lumun, na inajulikana, anna Aba Talha radhiyallahu anhu ajnabiyyun an banati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inajulikana kuwa Abu Talha hana mahusiano ya kinasaba na watoto na mabinti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Abu Talha huyu ni sahaba wa Kiansar, ni mwenyeji wa Madina, na familia ya Mtume hii imeanzia huko Makka, wametokea Makka. Kwa hiyo hana nasaba na watoto wa Mtume. Walakinahu kana min salihi alhadirin, lakini alikuwa ni katika wale wema waliohudhuria mazishi. Qala walam yakun hunaka rajulun muharramun illa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hapakuwa na mwanamme ambaye ni katika mahram wa Bi Ruqayya isipokuwa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala fala'allahu kana lahu udhrun fi nuzuli qabriha, huenda bwana Mtume yeye hakuteremka, labda alikuwa na udhuru. Wakadha zawjuha, vile vile mumewe Ruqayya alikuwa na udhuru. Wa ma'lumun, lakini vile vile liko wazi, annaha kanat ukhtuha Fatima wa ghayruha min maharimiha wa ghayruhunna hunak, kwamba huenda dadize kama vile Bi Fatima na wengine wanaohusiana na Bi Ruqayya katika wanawake walikuwepo karibu na hapo panapozikwa, lakini hawakupewa nafasi ya kuingia kaburini. Fadalla ala annahu la madkhala lilnisai fi idkhali alqabri waddafni. Hii inaonyesha kwamba wanawake hawana mahusiano na masala ya kuzika au kumuingiza maiti kaburini. Na maneno ya Shekhe aliposema huenda dadizi walikuwepo hapo, sio makaburini, ina maana walikuwepo kwenye huo mji na ilikuwa inawezekana waitwe kwamba jamani, Fatima njoo uteremke kaburini umzike dadio. Hawakuitwa. Hii inaonyesha kwamba masala ya kuzika wanaosimamia na wanaotekeleza ni wanaume. Qala al-Hafidh fi al-Fath, anasema al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Fath al-Bari, fi al-hadithi itharu al-ba'id al-ahd 'an al-maladh fi muwarati al-mayit walau kana imra'atan 'ala al-abi waz-zawji. Hadithi hii inatuonyesha kwamba kuna kumtanguliza yule ambaye ana muda bila ya kukutana na ahli yake, mambo ya starehe ana muda nayo, huyu anatangulizwa fi muwarati almayiti, katika kumstiri maiti, walau kana mraatan, hata kama maiti ni mwanamke.
Ala al-abi wazauji, huyu anatangulizwa mbele ya baba na mbele ya mume. Yani yule ambaye starehe yake na mkewe ina muda mrefu kidogo ndiye ambaye anatangulizwa katika mazishi, tofauti na yule ambaye amestarehe na mkewe jana tu. Na huyu ambaye starehe yake ni mbali anatangulizwa hata kama ni mtu baki, hata kama baba yupo, mume yupo, madam baba labda na mume walistarehe na wake zao usiku uliotangulia. Waqila, na pamesemwa, innama atharahu bidhalika liannaha kanat san'atahu, na wengine wamesema kwamba Bwana Mtume alimtanguliza Abu Talha al-Ansari sababu ilikuwa ndio kawaida yake kuwapendea watu kheri. Qala wa fihi nadhar, lakini hii kauli kidogo ina walakin, fa inna dhahira as-siyaqi annahu ikhtarahu lidhalika likaunihi lam yaqa minhu fi tilka al-layla jima'un, kwa sababu dhahiri ya dalili inaonyesha kuwa Abu Talha al-Ansari alitangulizwa kwa kuwa usiku uliopita, usiku uliotangulia kabla ya mazishi, inaonekana yeye hajakutana na ahli yake, ndiyo dhahiri ya hadithi. Kwa hiyo haina haja ya kutafuta tawili nyingine kwamba Mtume kamtanguliza kwa kuwa alimtakia kheri. Hilo kama litasihi basi tutaliona kwa tabu mno, lakini kilicho wazi ni kwamba katangulizwa Abu Talha al-Ansari kwa kuwa sharti alilolitaja Mtume yeye alikuwa nalo. Qultu, anasema Sheikh al-Albani, nami nasema hivi, walhadithu dhahiru dalala ala ma tarjamna lahu, na hadithi hii iko wazi katika ushahidi juu ya kile tulichokieleza. Ameeleza nini? Masala ya 99, kwamba sharti ya yule atakayeteremka kaburini awe hajakutana na ahli yake usiku uliotangulia. Qala wa min algharaib qabla dhalika, qala wa bihi qala Ibn Hazm rahimahullah, na hii ndiyo kauli ya al-Imam Ibn Hazm Allah amrahamu. Qala wa min algharaib, na katika maajabu, anna ammata kutubi alfiqh allati kuntu waqaftu alaiha, vitabu vingi vya fiqhi ambavyo nimewahi kuvipitia nimeviona, au raja'tuha bihadhihi almunasaba, au nilivirejea katika kuyadadavua na kuyatafiti kwa kina masala haya. Qala lam tata'arrad lihadhihi almas'ala, vitabu vingi havijagusia haya masala, la nafyan wala ithbata, si kwa kupinga wala kuthibitisha kwamba aliyekutana na ahli yake usiku uliopita hatateremka kaburini. Haya masala sijayaona, si kwa namna ya kupingwa kwamba hili halipo wala kuthibitishwa kwamba hili lipo. Qala wa hadha dalilun min adillatin kathira, na huu ni ushahidi kati ya ushahidi ulio mwingi, ala annahu la ghina lilfaqihi an kutubi sunna, kwamba siku zote alfaqihi mwenye fiqhi na elimu ya dini hawezi kutosheka na vitabu vya hadithi. Yani kama wewe ni mwanafiqhi, hadithi pia unaihitajia sana, sababu katika machimbuko ya fiqhi ni pamoja na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qala khilafan lima yadhunnuhu almutaassiba lilmadhahibi, tofauti na vile wanavyodhania wale wanaong'ang'ania madhehebu, anna kutub alfiqhi tughni an kutubi alhadithi bal wa an kitabi llahi tabaraka wa taala amma yaquluna au amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira, si kama wanavyodhani baadhi ya wang'ang'anizi wa madhehebu kwamba vitabu vya fiqhi vinatosha, vinatosheleza, wala huhitaji kusoma vitabu vya hadithi. Na wengine wamefika mbali, wanasema vitabu vya fiqhi vinatosha, wala huhitaji Qur'ani unapokuwa na vitabu vya fiqhi. Tabaraka wa taala amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira, Allah ametakasika na haya wanaoyasema madhalimu. Haiwezi fika wakati mtu akawa ametosheka na kitabu fulani, hahitaji Qur'an au hahitaji hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bal hata wale ambao wanadai kuwa wametosheka na Qur'an wamepotea. Kuna watu wanaitwa alquraniyuna, wazee wa Qur'ani tu, wao hawataki kusikia maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Sijui qala Rasulullah, hii mambo ya hadithi sijui kuna dhaifu, sijui kuna kitu gani, sisi tunataka Qur'ani tu. Qur'ani yote mutawatir, Qur'ani yote sahih.
Na wenyewe wanajiona wako sawa, wakati tayari wameuramba wachuya. Na huu ni ukafiri, yani kuzikataa sunna na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laysa min alislami fi shay. Na huwezi ukawa Muislamu uliokamilika katika Uislamu wako bila ya sunna, bila ya hadithi za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu maneno ya Mtume yanasherehesha Qur'an kama ambavyo maneno ya masahaba yanasherehesha maneno ya Mtume, na maneno ya wanafunzi wa masahaba yanasherehesha maneno ya masahaba. Ndio maana kila zama zinapokuwa mbali na zama za Mtume, unakuta wasemaji katika dini maneno yao ni marefu zaidi kuliko zama zile za karibu na zama za Mtume. Maana sisi tunasherehesha sherehe tena, sababu Mtume kaisherehesha Qur'ani, masahaba wakasherehesha maneno ya Mtume, waliokuja wakasherehesha maneno ya masahaba, waliokuja mpaka hizi zama zetu. Leo ukitaka kuzungumza kitu kimoja utatumia maneno 1000 ambayo zama zile labda Mtume alikuwa anatumia maneno mawili tu. Kwa hiyo kama utasema mimi Qur'ani inanitosha, fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, ukaielewa kwamba hutakiwi kuamini zaidi ya Qur'an, itakuwa umeelewa ndivyo sivyo. Qur'ani inatuamrisha tuswali, sawa sawa. Qur'ani inatuamrisha tutoe zaka. Hivi ndani ya Qur'ani kuna zaka ya mchele? Kwamba ukilima ukipata magunia 50 labda toa gunia kadhaa. Ipo hiyo jamani? Lakini Bwana Mtume kafundisha, laisa fi maduna khamsati awsuqin sadaqa, kwamba kama mazao hayajafikia kiasi fulani hayo hayatolewi zaka, wa hakadha. Kwa hiyo wengine wamepitiliza wakasema vitabu vya fiqh vinatosha. Ukishakuwa na kitabu cha fiqh kama ni al-Fiqh al-Akbar cha Imamu Abu Hanifa au fiqh fulani, basi wewe tena huhitaji Qur'ani wala maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Haya maneno si ya sawa. Almas'ala almia, mas'ala ya 100. Tunamaliza hili la 99, na hili tunaomba tulizingatie, sababu mazishi mingi tunayohudhuria hili hatulisikii. Unakuta tu kaburini kapangwa fulani na fulani na fulani, na wengine wanaitwa pale pale, fulani teremka, fulani teremka. Watu wanatakiwa waulizwe kwamba jamani, kama jana hujakutana na mkeo usishuke, hata kama wewe ni ndugu. Tukiona ndugu wote sasa wamesita, tunajua hawa ndugu hawana sifa, tunatafuta mtu mwingine. Yoyote ambaye jana hajakutana na mkewe asogee, watakaosogea ndio watakaoteremka. Hii ndio sunna na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana likaonekana kuwa ni jambo la aibu kwamba hakutangaziana mtu kakutana na mkewe kwa siri jana huko, tunakuja kutoana nishai hapa mbele. Hamna cha nishai, hatujui kuna hikma gani, lakini hivi ndivyo alivyofanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na jambo likishakuwa ni sunna, si jambo la fedheha wala jambo la aibu, bali linakuwa ni jambo la dini. Qala wa sunna idkhalu almayyiti fi au min muakhkhari alqabri, na sunna ni kumuingiza maiti kupitia mwisho wa kaburi. Mwisho wa kaburi ni kule kunako kaa miguu, upande wa miguu ndio mwisho wa kaburi. Tujalie hili ndio kaburi, hiki kitabu, wala kadhalika. Kwa hiyo muakharul qabri hapa tukimtumbukiza maiti miguu inakuwa upande gani? Huku. Kwa hiyo huko ndio muakhar alqabri, mwisho wa kaburi, na maana anaingiziwa kwa upande huu. Au nyinyi mnaingizaje? Hivyo hivyo. Kwa hiyo wala haihitaji maelezo hii. Lihadithi Abi Ishaqa, kwa hadithi Abu Ishaqa qala, amesema awsa al-Harith an yusalla alayhi au an yusalli alayhi Abdullah ibn Yazid fasalla alayhi. Al-Harith alihusia kwamba yeye akifa aswaliwe, aongoze swala ya jeneza lake Abdullah ibn Yazid. Kweli ilitokea hivyo, Abdullah ibn Yazid akamswalia. Thumma adkhalahu al-qabra min qibali rijlai al-qabri, kisha akamuingiza maiti kupitia upande wa miguu kwenye lile kaburi. Upande, wanasema upande wa miguu miwili wa kaburi, yani upande ambao miguu ya maiti itakuwa iko upande huo. Waqala, na akasema hadhihi minas sunna, kufanya hivi ni katika sunna. Hadha minas sunna, kufanya hivi ni katika sunna. Ukishuka chini hapa kuna maneno ya al-Imamu an-Nawawi, al-Imamu Ash-Shafi'i kwenye kitabu chake Al-Umm, anasema akhbarani thiqatu. Tumeona hayo maneno eh? Akhbarani thiqatu, wamenieleza wa kweli na waamini, min ashabina, katika watu wetu wasomi, anna qabra an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba kaburi la mtume. Taban haya yamekuja katika mtiririko kueleza namna gani mtume alizikwa, baada ya hiki kipengele kwamba huyu aliyekuwa anazikwa alipitishwa upande wa miguu kwenye kaburi. Zimetajwa baadhi ya kauli kwamba bwana mtume hakuingizwa hivyo au mfano wake. Kwa hiyo tunanukuu haya maneno yaliyopo kwenye kitabu Al-Umm. Akhbarani thiqatu min ashabina anna qabra an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa kaburi la mtume ala yamini dakhili min albayti lasiqun biljidari, liko upande wa kulia kwa yule anayeingia kwenye nyumba ya mtume kupitia mlango wa kawaida. Lasiqun biljidari, limeshikana na ukuta. Ukiingia kwenye nyumba ya mtume, kaburi liko kuliani mwako na limeshikana na ukuta. Qala waljidaru alladhi allahdu lijanbihi qiblatu albayti, waljidaru alladhi allahdu lijanbihi, na ukuta ambao mwanandani uko upande wake, qiblatul baiti, ndio qibla cha nyumba. Wa anna lahdahu tahta aljidari, na mwanandani uko chini ya ukuta. Sijui nyumba ilikuwa ndogo kiasi gani. Fakaifa yudkhalu mu'taridan wallahdu lasiqun biljidari, kwa hiyo ataingizwaje mtume kiubavu ubavu ile hali mwanandani ameshikana na ukuta? Bimaana labda lilipoishia kaburi ndio penye ukuta. Kwa hiyo hawa amesema mtume kaingizwa hivi, inawezekanaje kuingizwa hivi na huku kuna ukuta? Ina maana aliingizwa katika ile hali ya kawaida kupitia upande wa miguu. Fakaifa yudkhalu mu'taridan, kuingizwa mu'taridan ile kuingizwa kiupana, kwa sababu kaburi lina marefu na mapana. Hapa tulivyoeleza sisi ameingizwa kwa upande huku kwa marefu, kumuingiza hivi. Kwa mapana manake unamuingiza kwa hivi, kwa kumuelekeza kibla wakati anaingizwa. Qala la yaqifu alayhi shay'un wala yumkin illa an yusalla sallan, na kwa namna hiyo ilikuwa haiwezekani, sababu huu upande wenye mwanandani hakuna mtu anaweza akasimama huku, isipokuwa kama tutasema aliingizwa kwa hivi, manake alichomolewa hivi mzima mzima pap, na maiti huwa tumchomoe hivyo tukamtia kwenye kaburi, tunamshusha hivi. Au yudkhal min khilafi alqibla, au aingizwe kwa upande tofauti na upande wa qibla. Qala wa umuru almauta wa idkhaluhum min alumuri almashhura indana likathrati almaut, na mambo ya mazishi haya ni mashuhuri kwa sababu misiba ipo kila siku, anasema. Qala wa hudhuri alaimma wa ahli thiqa wa huwa min umuri al'amma allati yustaghna fiha an alhadith, na wanachuoni wanahudhuria, wanaona, na ni mambo ambayo yamezoeleka, kila mtu ni msomi katika hili. Ndio maana hata tuliposoma tukarudi katika uhalisia, na sisi tunafanya hivyo hivyo. Qala wa yakunu alhadithu fiha kataklif biumumi ma'rifati an-nasi laha, na kuyazungumzia haya masala ni kama vile kujikalifisha kuwajuza watu kitu ambacho wanakijua. Qala wa rasulullahi wal muhajiruna wal ansaru baina adhhurina binaqli al-amma 'an al-'amma la yakhtalifuna fi dhalika anna al-mayyita yusallu sallan. Na bwana mtume, muhajirun al ansar wako baina yetu, Simulizi zinanukuliwa jamii kwa jamii, hawakhtalifiani katika hilo kwamba maiti yusallu sallan, anachomolewa kwenye lile jeneza lake. Hiyo sio mu'taridan tulan hakadha kama tulivyoeleza. Thumma jaana atin min ghairi baladina yuallimuna kaifa nudkhilu almayita, kisha akaja aliyekuja baadaye eti anakuja kutufundisha maiti tunamuingizaje kwenye mwanandani. Hapa anakusudiwa Abu Hanifa au Hammad ibn Abi Suleiman, shekhe wa Abu Hanifa. Hii inaonekana madhehebu yake yamekwenda tofauti kidogo. Qala thumma lam ya'lam au thumma lam yarda hatta rawa an Hammad an Ibrahim anna an-nabi udkhila mu'taridan, kisha aliyekuja na hiyo hoja hakuridhika kwa maneno tu, lakini mwisho wa siku mpaka akaliegemeza kwa Mtume kwamba eti Mtume alayhi salatu wassalam aliingizwa kaburini kwa mapana, kwa namna hiyo ya kupitishwa huku, wakati sahihi maiti anapitishwa upande huu wa ncha za kaburi. Qala thumma saqa ash-Shafi'i hadith Ibn Abbas wa ghayrihi anna Rasul Allah sulla min qibali ra'sihi. Kisha al-Imam Shafi'i baada ya kueleza haya kwenye kitabu al-Umm akataja hadithi ya Ibn Abbas kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alitolewa kwenye jeneza kupitia kwa kutangulizwa upande wa kichwa, lakini akapitishwa huku upande wa miguu. Kwa hiyo kinachotangulia huwa ni kichwa, lakini njia ni upande wa miguu kama tunavyofanya. Bimaana maiti anapowekwa pembeni ya kaburi, wakati anatolewa, kinachoanza kuingia kwenye kaburi nini? Kichwa au miguu? Kinaanza kushuka kichwa, lakini kupitia upande wa miguu. Ndivyo sunna ilivyo na ndivyo tulivyozoea, walillahi alhamdu. Katika hili nafikiri watu wote wako sawa, hata wasiojua kwamba hivyo ndiyo sunna, watu wamerithishana utaratibu huo na ni utaratibu sahihi. Wale wanaosema maiti anaingizwa upande huu, haya maneno sio ya sawa, labda tumchomoe moja kwa moja, haijulikani kimetangulia kichwa au miguu, Na maana tunampokea tunamtumbukiza. Na Bwana Mtume hakufanyiwa hivyo, bali Bwana Mtume kama ilivyotajwa kwenye hadithi ya Ibn Abbas amepitishwa kupitia upande wa miguu kwa kutanguliza au kutangulizwa kichwa chake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa an Ibn Sirin qal, na inasimuliwa na Ibn Sirin amesema, kuntu ma'a Anas fi jinaza faamara bilmayit fasulla min qibali rijli alqabri. Hii ni dalili nyingine juu ya utaratibu huo. Anasema nilikuwa na Anas ibn Malik katika mazishi, faamara bilmayit fasulla min qibali rijli alqabri, akaamrisha wakati maiti anatolewa. Sulla bimaana ukhrija min an-na'sh, ametolewa katika lile ambalo Waswahili tunaita jeneza, kile kibebea maiti. Ametolewa mle min qibali rijli alqabri, akaingizwa kaburini kupitia upande wa miguu wa kaburi hilo. Kwa hiyo hii ni sunna ya Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, lakini kama tulivyoeleza hili kwetu si geni na ndio utaratibu ambao unatumika. Masala ya 101, qala wa yuj'alu almayitu fi qabrihi ala janbihi alyamin, na maiti anapoingizwa kaburini analazwa kwa ubavu wake wa kulia kama ilivyo kawaida. Wa wajhuhu, na uso wake, qubalata alqibla, unaelekea upande wa qibla. Wa ra'suhu wa rijlahu, na kichwa chake na miguu yake, na kichwa chake na miguu yake, ila yamini alqibla wa yasariha, vitaelekea kuliani mwa qibla na kushotoni mwa qibla. Ina maana kichwa kitaelekea kulia mwa qibla, miguu itaelekea kushoto mwa qibla. Tunaelewana? Yani huku ndio kulia kwa qibla, huku ndio kushoto kwa qibla. Sisi tunaelekea hivi, huku ndio qibla mbele. Kwa ina maana unapoelekea hivi, kuliani mwa qibla ni huku, kushotoni mwa qibla ni huku. Kwa hiyo hapa anasema Wa ra'suhu, na kichwa chake cha maiti, wa rijlahu, na miguu yake, ila yamini alqibla, ay anna ar-ra'sa ila yamini alqibla, kichwa kitaelekea upande wa kulia wa qibla. Wa yasariha, ay wa rijlahu ila yasariha, na miguu yake itaelekea kushoto mwa qibla kama tunavyojua. Na maana atalazwa hivi kupitia ubavu wake wa kulia ikiwa ameelekezwa qibla, kichwa kitakuwa upande huu yaminul qibla, na miguu itakuwa upande huu yasar alqibla. Qala ala hadha jara amalu ahli alislam min ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila yaumina hadha. Hivi ndivyo utaratibu ulivyokuwa unafanyika tangu zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mpaka zama zetu hizi. Qala wa hakadha kullu maqbaratin ala dhahri al-ardi, na hivi ndivyo inavyofanywa kwenye makaburi yote juu ya mgongo huu wa ardhi. Kadha fil Muhalla, hivi ndivyo ilivyokuja katika kitabu al-Muhalla, yani Sheikh al-Albani amenukuu kutoka huko haya maneno, wa ghairihi, na vitabu vingine tofauti tofauti. Na hili swala halina kesi, ndio maana wala hajataja dalili wala ikhtilafu wala mfano wake, kwa sababu ni jambo ambalo linajulikana na ni utaratibu ambao pia unafuatwa. Hapa anayazungumza kukazia tu. Masala ya 102, wayaqulu alladhi yadha'uhu fi lahdihi, na anatakiwa aseme yule anayemweka maiti kwenye mwanandani, aliingia kaburini kwa ajili ya kumpokea maiti wakati wanamshusha kwenye mwanandani. Wayaqulu alladhi yad'uhu fi lahdihi, anatakiwa aseme bismillahi wa ala sunnati rasulillahi, au bismillahi wa ala millati rasulillah. Haya ndiyo maneno yaliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukija huku mitaani mwetu watu wana vitu vingi wanasema, wengine inakuwa ndio muda wa kumswalia Mtume ala Muhammad, unasikia tu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani na wale wanaotamka haya wanaonekana ndo wakereketwa wa msiba, yani wanajua jinsi ya kuendesha msiba. Mara nyingine wanakuwa watu ambao wala hawaswali, lakini ndio wameshadidia pale. Mkikaa kimya yani washangaa ala Muhammad, na watikiaji wanakuwa wapo sallallahu alayhi wasallam. Huku shuka ina hizi habari za shuka zitakuja, eh? Tuone zimekaaje. Wadalilu alayhi hadithu Ibn Umar, na dalili juu ya hili ni hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha wada'a al-mayyita fi al-qabri qala, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapomweka maiti kaburini anasema, wa fi lafdhin, katika lafdhi nyingine, anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kuwa Mtume amesema, idha wada'tum mautakum fil quburi faqulu, mnapowaeka maiti wenu makaburini, mnapowaeka kwenye mwanandani semeni bismillahi wa ala sunnati au wa ala millati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na anayasema haya jamani ni yule aliyoko kwenye mwanandani, eh? Ni yule aliyoko kaburini ambaye anamweka maiti kwenye mwanandani, sio sisi wa juu. Bismillah wa ala millati rasulillah. Sisi wa juu tunaweza tukasema tadhkiran, kumkumbusha yule ambaye yuko pale, lakini yule aliyoko pale ndiye ambaye anatakiwa aseme. Tayib, hadithi hii kidogo imetiwatiwa ila, lakini ina hadithi nyingine ambazo zinakuja kuitetea na kuitia nguvu. Miongoni mwa hizo ni hadithi ya Al-Bayadhi. Nyuma yake kuna hadithi nyingine iliyotangulia hapo, bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Na hadithu ya Al-Bayadhi an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, almayitu idha wudi'a fi qabrihi falyaqul alladhina yad'unahu hina yud'u fi al-lahdi, Maiti anapowekwa kaburini, basi waseme wale wanaomweka kwenye mwanandani, bismillahi wa billahi ala millati rasulillah. Haya maneno yanakaribiana, bismillahi wa ala millati rasulillah au bismillahi wa billahi ala millati rasulillah. Ukisema hili ama hili yote ni sawa, lakini hii imekuja kuweka bayana kabisa kwamba falyaqul alladhina yad'unahu hina yudau fi lahdi, waseme wale wanaomuweka wakati wanamuweka kwenye mwanandani. Wote wale, kila mmoja anatakiwa aseme haya, bismillahi wa billahi ala millati rasulillah au bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Masala ya 103, tushamweka maiti pale kwenye mwanandani. Wayustahabu liman inda alqabri an yahthuwa min at-turabi thalatha hathawatin biyadayhi jami'an ba'da alfaraghi min saddi al-lahdi. Na inapendeza, ni sunna, liman inda alqabri, kwa yule aliyopo makaburini kwenye mazishi, an yahthuwa min at-turabi thalatha hathawatin, amwage mchanga kwenye kaburi walau mimwago mitatu, biyadaihi jami'an, kwa kutumia mikono yake yote miwili, moja, mbili, tatu, hamna mimwago mitatu. Min saddi au baada alfaraghi min saddi lahdi, baada ya kumaliza kumfinika mwanandani, baada ya kumaliza kumfinika mwanandani. Kwa hiyo mwanandani anatakiwa tukishaweka maiti tunamfinika. Baada ya hapo, kwa uchache na wewe ushiriki katika kumwaga mchanga walau mara tatu. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam salla ala jinaza thumma ata almayita fahatha alayhi min qibali ra'sihi thalathan, kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliswalia maiti, amezikwa, amewekwa kwenye mwanandani, fahatha alayhi min qibali ra'sihi thalathan, Bwana Mtume akamwagia mchanga mara tatu kutoka upande wa kichwa. Kwa upande huu akamwaga mchanga mara tatu. Bwana Mtume alifanya hivyo kwa kutumia mikono. Lakini inawezekana pia ukatumia kifaa chochote ambacho kinaweza kutumika, iwe ni beleshi au mfano wake. Qala wa amma istihbabu ba'd al-mutaakhirin min al-fuqaha an yaqula fi al-hathyati al-ula, ama baadhi ya wasomi kupendekeza kwamba katika hiyo ni mwago mitatu, kuwa mwago wa kwanza aseme hivi minha khalaqnakum, wa fi thaniya, na mwago wa pili aseme wa fiha nu'idukum, wa fi thalitha, na mwago wa tatu aseme wa minha nukhrijukum taratan ukhra, fala asla lahu fi shay'in min alahadith allati asharna ilayha fi al'ala. Hili halina asli wala halina hoja katika hadithi yoyote miongoni mwa hadithi ambazo tumezitaja. Wapo waliosema hivyo kwamba wakati unamwaga mchanga basi shepe la kwanza minha khalaqnakum, shepe la pili wa fiha nu'idukum, shepe la tatu wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Hilo halina asli hata kama linafanyika. Walillahi alhamdu, nafikiri hili humu mwetu halipo, eh? Hili halipo hata kwa watu ambao hawajui sunna, wanakurupuka tu, lakini katika hili bado hawajakurupuka, alhamdulillah. Qala wa amma qawlu an-Nawawi, ama maneno ya al-Imam an-Nawawi aliposema qad yustadallu lahu bihadithi Abi Umama radiyallahu anhu, hili swala la minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra linaweza likajengewa hoja kupitia hadithi ya Abu Umama radiyallahu anhu. Qala, amesema lamma wudi'at Ummu Kulthum bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil qabri, kwamba Ummu Kulthum binti wa Mtume alayhi salatu wassalam alipowekwa kwenye mwanandani kaburini, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume alisema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
Ala, kumbe Mtume kasema na sisi tunatakiwa tuseme. Alimamu Nawawi kaileta hii hadithi, lakini tusikilize majibu. Hii hadithi ina uzima kweli? Qala rawahu al-Imam Ahmad min riwayati Ubaidillah ibn Zahr an Ali ibn Zaid an ibn Jud'an an al-Qasim. Hawa ndio wapokezi wa hii hadithi kupitia al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Ubaidillah ibn Zahr an Ali ibn Zaid ibn Jud'an an al-Qasim, wa thalathatuhum du'afa, wote hawa watatu wanyonge, madhaifu hawa. Kwa hiyo wapokeaji wote kumbe wana dosari. Akasema haya anayasema Alimamu Nawawi mwenyewe sawa sawa, kwamba hawa wapokeaji watatu wote mushkila. Lakin akasema lakini yustanasu bi ahadithi alfadail wa in kanat dha'ifat alisnad, lakini madamu hadithi hii imekuja kueleza fadhila, mambo ya fadhila kwamba kuna kheri kufanya hivyo, si vibaya ikatumika, wa in kanat dha'ifat alisnad, hata kama sanadi yake ni mbovu. Wa yu'malu biha fi targhibi wa tarhibi, na hadithi za sampuli hiyo zinafanyiwa kazi katika mambo ya kuhamasishana kwenye kheri na kuhofishana kwenye shari. Wa hadha minha, na hii inaingia katika mlango huo. Kwa hiyo hata kama mbovu inaweza ikatumika. Wallahu a'lam, God knows. Kamaliza al-Imam an-Nawawi. Kwa hiyo yeye anachotuhusia kwamba hadithi jamani mbovu, lakini si ubaya kuitumia. Qala faljawabu alayhi min wujuh, anasema Sheikh al-Albani jawabu la haya maneno ya Imam an-Nawawi ni kama ifuatavyo. Al-awwal, namba moja katika kumjibu, anna al-haditha laysa fihi at-tafsil al-maz'um istihbabuhu fala hujjata fihi aslan law sahha sanaduhu. Hii hadithi hata kama itakuwa sahihi, lakini si hoja ya ule utaratibu kwamba shepe la kwanza minha khalaqnakum, shepe la pili fiha nu'idukum, shepe la tatu wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kama hii hadithi itakuwa sahihi, haina mchanganuo huo kwamba hii aya uimege vipande vitatu. Kama itakuwa sahihi, tunaona tu Mtume kasoma minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yani huu mjadala kama hadithi ni sahihi, kama hadithi, lakini alhamdulillah Imamu naye mwenyewe kasema mbovu. Ila tusonge mbele tuangalie majibu. Athani, jibu la pili, anna tafsila almadhkura lam yathbut fi ash-shar'i annahu min fadail al-a'mal hatta yuqal yu'mal bihadha alhadith li'annahu fi fadail al-a'mal. Huu mchanganuo uliotajwa kwamba shepe la kwanza haya, la pili haya, la tatu haya, haijathibiti katika sheria kwamba kufanya hivyo ni katika fadhailul a'mal, yani katika amali za kutafuta fadhila na thawabu, ili tuseme kwamba yu'mal bihadha alhadith li'annahu fi fadail al-a'mal, eti itafaa kuifanyia kazi hadithi hii kwa sababu ni katika fadailul a'mal, fadhila za matendo. Bal inna tajwiz al-amal bihi ithbat mashru'iyya amalin bihadithin dha'ifin, bali kujuzisha kuifanyia kazi hii hadithi ni kama vile kuweka kitendo kipya ambacho katika sheria hakipo kwa kutumia hadithi dhaifu. Sa fadailul a'mal maana yake nini? Tayari jambo limeshathibiti. Kwa hiyo fadailul a'mal ni zile dalili zilizokuja kuonyesha fadhila ya hicho kitu ambacho ni sahihi. Labda imethibiti kumswalia maiti ni sunna, alasi kadhalika, au ni fardhu kifaya. Hiyo imethibiti kwa dalili sahihi. Alafu ije hadithi kwamba atakayemswalia maiti, kama mfano ile hadithi ya Qararite, ije hadithi kwamba anayemswalia maiti anapata thawabu mfano wa 1, 2, 3, 4, 5. Alafu tubaini kwamba hiyo hadithi ni hadithi dhaifu. Hii sasa inakuwa kweli imekuja kubainisha fadhailul amali, yani fadhila na thawabu za amal, amali ambayo imethibiti, amali ambayo imethibiti. Sasa hapa hii amali ya kwamba shepe la kwanza minha khalaqnakum, hii yenyewe haijathibiti, wachilia mbali kutueleza fadhila. Kwa hiyo madamu amali haijathibiti, ni kama vile tunataka kuitumia hii hadithi dhaifu kuthibitisha hiyo amal. Na hata katika mlango wa fadhailul amali walioruhusu kutumia hadithi dhaifu si kwa namna hiyo, ni kwa namna ambayo amali tayari ipo, alafu ndio inapatikana hiyo hadithi dhaifu ambayo inataja thawabu kwa ajili ya kuhamasisha zaidi.
Kwa hiyo hata hao walioruhusu kutumia hadithi dhaifu fi fadail amal ni kwa mtiririko huo. Qala wadhālika lianna almashru'iyyata aqallu darajatiha alistihbab, kwa sababu jambo likiitwa la sheria basi daraja yake ya chini ni kwamba inapendeza kulifanya hata kama si lazima. Qala wa huwa hukm min alahkam alkhamsa allati la tathbutu illa bidalilin sahih wala yujdi fiha ad-dha'ifu biittifaqi alulama. Na alistihbab ni hukumu katika hukumu tano katika Uislamu, kwamba faradhi, sunna, makruhu, haram, mubah. Na hizi hazithibiti isipokuwa kwa dalili sahihi. Hadithi dhaifu haiwezi kunufaisha katika kuthibitisha hukumu kwa itifaki ya wanachuoni. Kwa hiyo kwanza haya masala, hii hadithi haizungumzii fadhailul amali, yani inazungumzia asli ya kupatikana kwa kitu, na asli ya kitu ni lazima ithibiti kwa hadithi au kwa dalili sahihi. Athalith, jibu la tatu, anna alhaditha dhaifun jidda, hadithi mbovu sana sana, yani Sheikh hajatosheka kusema mbovu, mbovu sana. Bal huwa mawdu'un fi naqd Ibn Hibban, sio mbovu tu, bali hii hadithi ni maudhu kwa maana ya uongo, ya kutunga, kama alivyoisasambua na kuichambua Ibn Hibban. Fa innahu fi musnad Ahmad min tariqi Ubaydillah ibn Zahar an Ali ibn Yazid wa huwa al-Alhani, wa qawlu an-Nawawi Ali ibn Zaid ibn Jud'an khata limukhalafatihi lima fi al-Musnad. Na al-Imam an-Nawawi wakati anataja hii sanad alisema Ali ibn Zaid ibn Jud'an, huyu ni Ali ibn Yazid al-Alhan. Kwa hiyo hata jina aliyolitaja al-Imamu an-Nawawi ni tofauti na uhalisia, limukhalafatihi lima fi al-Musnad qala Ibn Hibban, kwa sababu jina alilolitaja linatofautiana na vile lilivyo katika Musnad wa Imamu Ahmad. Anasema Ibn Hibban, Ubaidullah ibn Zahr yarwi al-mawdu'at 'an al-athbat. Huyu Ubaidullah ibn Zahr ambaye ni mmoja katika wapokezi wa hii hadithi ya minna khalaqnakum, huyu tabu zake anapokea hadithi za uongo anaziegemeza kwa wakweli. Wa idha rawa an Ali ibn Yazid ata bitammati, lakini huyu Ubaidillah ibn Zahr ikiwa anapokea kutoka kwa Ali ibn Yazid, basi hapo ndo anakuja na maajabu, wadudu yani. Na hapa kwenye hii sanadi anapokea kweli kwa Ali ibn Zaid alaysa kadhalika, au ibn Yazid. Kwa hiyo idha rawa an Ali ibn Yazid yati bitammati, yani anakuja bilmuhlikat na vitu vya ajabu ajabu. Qala wa idha ijtama, anasema Ibn Hibban, wa idha ijtama fi isnadi khabarin Ubaidullah wa Ali ibn Yazid wal Qasim Abu Abd الرحمن lam yakun dhalika alkhabar illa mimma amilathu aydihim. Na hivi vyuma vitatu vikikutana hivi, basi hiyo hadithi lazima itakuwa ya kutengeneza, hii ya kiwandani. Na hapa kweli vimekutana bana. Idha ijtama fi al-isnadi au fi isnadi khabar Ubaidullah ambaye ni Ubaidullah ibn Zahar wa Ali ibn Yazid, Ali ibn Yazid al-Alhani, Imam Nawawi amesema Ibn Jud'an, wal Qasim ambaye ni Abu Abdurrahman. Hawa watatu wakikutana kwenye kuipokea hadithi moja, lam yakun dhalika al-khabaru illa mimma amilathu aidihim, amini usiamini, hiyo hadithi itakuwa wameitengeneza wenyewe. Qala fa idha kana ahsanu ahwali hadha alhadithi annahu dha'ifun jidda, ikiwa hali nzuri ambayo twaweza kuisifia hii hadithi ni dhaifu sana, maana maudhuu ndio taabani kabisa, angalau useme dhaifu sana, hapo ndo umeiheshimu eh. Ukisema maudhuu maana yake ni delete tu. Ikiwa hali yake nzuri ambayo yaweza kusifiwa ni kusema dhaifu sana, jamani, dhaifu sana ni hali nzuri? Mbovu. Fala yajuzu alamalu bihi hina idhin qawlan wahida, ikiwa hivyo ndivyo haifai kuifanyia kazi hii hadithi kwa kauli moja ya wanachuoni, kama bayanahu alhafidh Ibn Hajar fi Tabyin alajab fima warada fi fadli Rajab, kama alivyobainisha alhafidh Ibn Hajar kwenye kitabu chake hiki Tabyin alajab fima warada fi fadli Rajab. Hapa kuna masala tumetajiwa ya fadhailul amal.
Je, inafaa kutumia hadithi dhaifu kwenye fadhailul a'mal au hadithi mawdu' au? Alhaqu annahu la yajuzu lianna fi sahihi kifayatun 'an ad-da'if. Hata fadhailul a'mal tutumie tu hadithi zilizo sahihi, kwa sababu zipo hadithi sahihi fi fadhailul a'mal. Mfano hii hadithi ya laqad farratna fi qararita kathira, hadithi Abdullah ibn Umar, fadhila zilizotajwa za kumswalia maiti na kumswalia mpaka kwenda kumzika. Hii ni fadhailul a'mal, kwamba ibada tayari ipo, tunakuja kuelezewa fadhila na malipo. Kwa hiyo wanasema wanachuoni, cha sawa ni kwamba hata katika fadhailul a'mal haifai kutumia hadithi dhaifu, kwa kuwa hii inafungua mlango watu kubuni na kutengeneza hadithi zao. Kuna bwana mmoja min alwadha'in anaitwa nafikiri Nuhu ibn Abi Maryam. Huyu Nuhu ibn Abi Maryam kila sura ndani ya Qur'ani aliitengenezea hadithi inayoonyesha fadhila za kusoma sura hiyo. Mfano, anayesoma suratul Fatiha anajengewa pepo, ukuta wa nyumba za pepo yake ndani, ukiwa ndani unaona nje, ukiwa nje unaona ndani, kuta zake ni za kioo, panatembea ndani ya kioo hicho samaki kama vile perege au mfano wake mfano. Na kwa nini kafanya hivyo? Yani ili watu wahamasiki kwamba kumbe ukipiga tu suratul Fatiha kwenda kukutana na nyumba ya kioo peponi, ngoja mimi nisome suratul Fatiha. Kwa hiyo kila sura akaitengenezea hadithi. Alipoulizwa kwa nini umefanya hivi, anasema raaitu an-nasa ishtaghalu bi fiqhi Abi Hanifa wa maghazi ibn Ishaq. Nimeona watu wameacha kusoma Qur'ani bana, hawa wanasoma vitabu vya fiqhi, hawa wanasoma vitabu vya historia, nikaona nitengeneze hizi hadithi angalau watu watahamasika kurudi katika kuisoma Qur'an. Nia yake nzuri, lakini alichokifanya si kizuri. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, wal hadith sahih. Ijapokuwa waundaji hawa wa hadithi wao walikuwa wakiulizwa kwa nini, wanasema nahnu la nakdhibu ala rasulillah wa inma nakdhibu li rasulillah, sisi hatumsingizii mtume eh? Sisi tunadanganya kwenye hizi hadithi kwa manufaa ya mtume. Mtume anasema man kadhaba alayya, sisi hatuingii kwenye man kadhaba alayya, liannana ma kadhabna alayhi wa inma kadhabna lahu. Kuna tofauti hapo katika maana. Kadhaba alayya bimaana amenisingizia kuwa mimi nimesema na mimi sijasema. Na hawa ndicho walichokifanya, lakini wanasema hapana, sisi hatukuwa na maana ya kumsingizia mtume kwa nia mbaya, nia yetu nzuri, sababu hata mtume mwenyewe alikuwa anataka watu wafanye kheri, si ndio? Hata mtume mwenyewe anataka watu wasome Qur'ani. Sasa sisi tunaweka vitu ambavyo vitafanya watu waingie kwenye hizo kheri. Hapa tumedanganya kwa ubaya jamani. Kwa hiyo akasema sio kwa ubaya. Kwa hiyo nahnu kadhabna li rasulillah ma kadhabna alayhi, lakini hoja yao hii haina miguu, kwa sababu dini tayari imekamilika, na wanasema wanachuoni fi sahihi ghuniyatun ani dhaif. Na miongoni mwa wale ambao wamekaza sana hapa ni pamoja na Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema hadithi sahihi zinatosha kabisa, hakuna haja ya kutumia hadithi dhaif hata katika fadailu al-amal. Qala rahimahullah, wa yusannu ba'da al-faraghi min dafnihi umurun. Baada ya kumaliza mazishi, imeshafikia tuko mwisho mwisho pale, ni sunna baada ya kumaliza mazishi kufanya yafuatayo. Imam, tunaswali saa ngapi? Saa 2 kamili, manake muda umetaraddad. Basi tutaje angalau hili jambo moja kwa sababu tumeshafungua anwani. Wayusannu ba'da al-faraghi min dafnihi umurun, ni sunna baada ya kumaliza mazishi kufanya yafuatayo. Al-awwal, la kwanza, an yurfa'a al-qabru 'an al-ardi qalilan nahwu shibrin, kaburi lipande kidogo kutoka kwenye usawa wa ardhi, takriban shibri moja. Qala wala yusawa bil ardi, wala lisisambaratishwe likawa sawa na ardhi, liinuke. Kama hii ndio ardhi, basi kaburi liwe limeinuka kidogo shibri moja, lisiwe flat kama sehemu nyingine ambayo hakuna makaburi.
Qala wadhalika liyatamayyaza fayusana wala yuhan, na linainuliwa kidogo ili lijulikane, watu waendelee kuliheshimu, isiwe ni sehemu ambayo iko flat watu wakashindwa kujua hapa kuna kaburi, wakawa wanajifanyia mambo yao. Lihadithi Jabir radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Jabir radhiyallahu zimfikia, anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam ulhida lahu lahdun wa nasaba alayhi libna nasban, kwa sababu bwana mtume alitengenezewa mwanandani baada ya kuwekwa mwanandani ukazibwa kwa matofali. Warufia qabrahu min al-ardi nahwan min shibrin, na kaburi lake likainuliwa kutoka ardhini kiasi cha shibri moja. Twende kwa maneno ya Imamu Shafi'i. Qala Shafi'i fi al-ummi ma mukhtasaruhu ma yali, amesema Imamu Shafi'i kwenye kitabu chake Al-Umm ambayo mukhtasari wake ni huu ufuatao. Qala uhibbu an la yuzada fil qabri turabun min ghairihi, na napendelea kwenye kuzika pasirudishwe kaburini mchanga ambao haujatoka kwenye hilo kaburi. Liannahu idha zida irtafa'a jiddan, kwa sababu pakizidishwa mchanga wa kando kaburi litakuwa juu sana. Wa innama uhibbu an yushkhasa ala wajhi al-ardi shibran au nahwahu, kinachopendeza ni kaburi liinuliwe kutoka kwenye usawa wa ardhi kadri ya shibri moja au karibu yake au mfano wake. ونقل النووي في المجموع اتفاق أصحاب الشافعي على استحباب الرفع بالقدر المذكور. Na Imam An-Nawawi ameeleza kwenye kitabu chake Al-Majmu' kwamba wasomi wa madhehebu ya Imam Shafi'i wameafikiana kwamba inapendeza kaburi kuliinua kidogo kwa kiasi kilichotajwa na Al-Imamu An-Nawawi, na ndio kiasi ambacho kimethibiti Al-Imamu la Shafi'i, na ndio kiasi ambacho kimethibiti katika hadithi nahwan min shibrin, kiasi ya shibri moja. Kwa hiyo linakuwa haliendi juu usawa, labda hiki kimo cha nini cha maiki kutoka hapa mpaka hapa, likiinuka usawa huo sio vibaya. Lakini leo unaweza ukakuta kaburi limeinuka huo urefu wa stendi ya kamera, yani ardhi ndo hapo chini, kaburi liko huku, liko juu. Na wengine wanaliinua inawezekana kwa kujenga sawa sawa. Kaburi limeishia kawaida, lakini kando kando pale patajengwa ukuta wa haja kabisa ambao unaashiria kwamba hili ndio kaburi. Na ndio maana katika yale ambayo yamekatazwa tutakuja kuona ni kuto kulijengea kaburi, kuto kulijengea kaburi. Nilienda makaburi ya Njiro hapa, sijui ile kaburi litakuwa la nani. Kile ni chumba kabisa, sio kaburi. Yani mtu amezikwa alafu pakatengenezwa kikuta pale juu, pakawekwa marumaru, sijui kitu gani, kipande kirefu vile, inawezekana kutoka kwenye nguzo mpaka hapa alipo mtoto upana, alafu urefu inakuja mpaka huku mbele. Jamani, si frame hiyo ha? Hivi kuna maiti gani wa kuijaza hii sehemu hapa? Inawezekana huyu kachukua nafasi za wenzake watano, kakaa mwenyewe tu, alafu watu wamejenga huko juu kwamba hapa yuko mheshimiwa, tafadhali msipaguse kwa shari. Hayo hayapo, lakini tutakuja kuona kadri tunavyoendelea kudurusu yale ambayo yanatakiwa yafanyike baada ya mazishi kumalizika. Kwa hiyo leo tukomee kwenye hili la awali, lakini yanayokuja yanakuja kufafanua zaidi nini kinafanyika baada ya hapo. Hadha wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa mukhtasari, leo tumeanzia masala ya 99 mpaka masala ya 104. Kwa hiyo tumesoma mambo matano. Jambo la kwanza ni kwamba tumeeleza ni sharti kwa yule ambaye anashuka kaburini asiwe amekutana na ahali yake usiku uliopita. Jambo la pili tukaeleza kuwa ni sunna maiti kumuingiza kupitia upande wa miguu wa kaburi. Jambo la tatu tukaeleza kuwa maiti anapoingizwa kaburini basi hulazwa kwa ubavu wake wa kulia, kichwa kikawa kuliani mwa kibla, miguu ikawa kushotoni mwa kibla na uso wake ukawa unaangalia kibla. Jambo la nne ni kwamba yule anayemweka kwenye mwanandani au wale wanaomweka kwenye mwanandani wanatakiwa waseme bismillahi wa ala sunnati rasulillahi au ala millati Rasulillah. Jambo la tano, tumeanza kutaja orodha ya yale ambayo inasuniwa kuyafanya baada ya mazishi, lakini tumetaja jambo la kwanza ni kwamba kaburi liinuliwe juu kadri ya shibri moja na pasiongezwe mchanga mwingine isipokuwa utumike ule ule uliotoka kaburini wakati kaburi linachimbwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.